Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein na tunatazama medani za kisiasa kuelekea huko nchini Marekani, ambapo moja kati ya wagombea urais, na hapa tunamzungumzia Bwana Donald Trump, anadai kwamba ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa taifa hilo kwa mara nyingine tena, basi atavimaliza vita vya Ukraine ndani ya masaa 24. Rais huyo wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump amedai kuwa sera za mambo ya kigeni za Marekani ambazo pia zilianzishwa na Joe Biden kwa kiasi kikubwa kuhusu Ukraine, ambavyo sasa vimepitishwa kikamilifu na mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris, vinaingiza nchi hiyo katika vita vya tatu vya dunia. Alikariri kwamba atasuluhisha mzozo huo katika masaa 24 ikiwa atachaguliwa tena mnamo katika uchaguzi wa Novemba, hata kabla ya kuapishwa. Wakati wa mjadala na Harris siku ya Jumanne, Trump alisema mzozo kati ya Urusi na Ukraine haungewahi kutokea kama angali katika ikulu ya White House mnamo mwaka 2022. Alipoulizwa kama anataka Kiev ishinde, Mrepublican huyo alijibu kwamba anataka vita viishe na sio nani ashinde. Nataka vita ikome. Ninataka kuokoa maisha ambayo yanaharibiwa, watu wanauawa kwa mamilioni. Ni mbaya zaidi kuliko nambari unazopata wakati ni bandia, alidai bila kufafanua chanzo cha makadirio hayo. Mjadala wa Trump na Harris ulifanyika siku ya jana Jumanne, ambapo msimamizi alishinikiza kupata jibu la moja kwa moja akiuliza ikiwa Trump anaamini ni kwa manufaa ya Marekani na kwa Ukraine kushinda vita hivi. Bwana Trump anasema, nadhani ni kwa manufaa ya Marekani kumaliza vita hivi na kumaliza kabisa vita hivi. Tunahitaji kujadiliana kwa sababu inabidi tuzuie maisha haya yote ya kibinadamu yasiharibiwe, Trump alisema. Rais huyo wa zamani wa Marekani anadai kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na rais wa Urusi Vladimir Putin na kwamba kila kitu kimeenda kuzimu tangu aondoke madarakani. Nilipomwona Putin akijenga wanajeshi kwenye mpaka wa Ukraine, nilifikiri, oh, lazima atakuwa anajadiliana, lazima iwe ni hatua kali ya mazungumzo, Trump alidai. Kweli haikuwa hivyo kwa sababu Biden hakujua jinsi ya kuzungumza naye. Hakukuwa na wazo la jinsi ya kuzuia vita na inazidi kuwa mbaya, inaweza kusababisha vita vya kidunia vya tatu, aliongeza. Usijidanganye, tunacheza na vita vya tatu vya dunia na tuna rais ambaye amechochea. Rais wetu yuko wapi? Kama atachaguliwa Kamala Harris, haya yataendelea kuwepo na vita ya tatu itakuwepo. Walimtupa nje ya kampeni kama mbwa. Tuna rais ambaye hajui hata yu hai. Nitasuluhisha kabla hata sijawa rais, Trump aliahidi ikiwa atashinda. Ikiwa nitashinda, ninapokuwa rais mteule, nitawakusanya pamoja na nitahakikisha vita hivi vinamalizika. Kuhusu hilo, Harris alijibu kwa kudai kwamba sababu pekee ya Trump kusema vita hivi vingeisha ndani ya masaa 24 ni kwamba angeacha tu na sio sisi kama Wamarekani, aliongeza. Makamu huyo wa rais aliendelea kusifu jukumu lake katika kuunganisha uungwaji mkono wa magharibi kwa Ukraine, akidai kwamba kwa sababu ya kazi ambayo mimi na wengine tulifanya pamoja na utoaji wa ulinzi wa anga, risasi, mizinga, mikuki na vifaru vya Abraham, Ukraine bado ni nchi huru na huru. Hata hivyo, Kamala Harris hakueleza ni namna gani angeweza kumaliza vita kama alivyozungumza Bwana Donald Trump kwamba atamaliza ndani ya masaa 24. Kubwa zaidi, anadai kwamba ni maneno tu ya Bwana Trump na hana uwezo wa kuvimaliza vita hivyo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata mengi yanayojiri katika ulimwengu. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.